Hivi na wewe ulishawahi kujiuliza kwa nini umeenda kanisani alafu unakutana na mchungaji anahubiri zaidi ya masaa 2? Alafu ukiwaangalia waumini baadhi yao unaona kama wanasinzia hivi, watu wamechoka. Alafu baadhi ya wachungaji wengine huwa kama wanawatisha fulani hivi kwa maneno fulani hivi. Mbona ingekuwa ni kwenye mpira, kwenye movie, watu wanakaa zaidi ya masaa 4 5, vitu kama hivyo. Nilikuwa najiuliza sana hilo swali. Sasa mtumishi wa Mungu Richard Hananja, mzee wetu huyu, anatuelezea nini chanzo. Atatuelezea pia, je, uchungaji unaweza ukasomea tu ama ni wito kwanza? Yes, karibu sana. Mimi ni Pasco Kadushi PK.
Hivi mtu anaweza kufundishwa kuhubiri akawa mhubiri akaokoa watu pasipo kwenda shule ya kiroho au ya Biblia kama vile theology, akasema labda Roho Mtakatifu ndio amemfundisha neno na namna ya kuhubiri? Ni kweli hiyo?
Inawezekana kwa sababu utumishi wetu uko aina mbili.
Ndio.
Kuna uchungaji wa taaluma, kuna uchungaji wa huduma. Anaandika kwenye Waefeso sura ya 4 mstari wa 11, wengine walimu, wengine wachungaji, wengine manabii, taaluma pale ziko karibu 4 5, unajua pale ni huduma. Kwa hiyo pale hawajasema anaenda chuo fulani, unaona. Unaweza ukawa mhubiri, ndani yako kuna huduma ya kuwa mchungaji, kuna huduma ya kuwa mwalimu wa kufundisha neno la Mungu, kuna huduma ndani ya kuwa mwinjilisti, kuna huduma ya kuwa mtume au nabii pale ndani kwenye ile huduma. Kwa hiyo kwanza kinachoanza ni huduma. Ndani yako kuna huduma, lakini la pili kinachofuata ndio taaluma. Taaluma au elimu ni mbolea ya huduma. Unahitajika pamoja na kuwa na karama au kipawa cha huduma. Unatakiwa uende shule, kuna mambo mengi ya kuelekezwa, kuna psychology, kuna falsafa mtu unafundishwa, kuna maarifa mbalimbali. Hujui hata muda wa ibada ujue. Sio unaendelea tu, watu wamelala, wewe unaendelea, huna psychology, watu wamelala, wewe unaendelea tu. Na unaanza kuwafukuza kama hamtaki ondokeni. Mbona kwingine mnakaa muda mrefu, kule wamepatana ujue. Hata wakibaki wawili mimi nahubiri, unaona tatizo hapa shule. Huduma tayari ipo anayo, lakini shule hapa ndiyo shida kwamba haya mambo yana muda. Mkiendelea sana watu hawakusikilizi. Kwa hiyo tunaenda shule kufundishwa mambo ya kawaida tu haya ya nje, lakini huduma tayari iko ndani. Uchungaji upo, uhubiri upo, mwinjilisti, huduma ya kiinjilisti mtu anaweza kuwa nayo, huduma ya walimu anayo. Tunachoferi mara nyingi ni hiyo hiyo taaluma na maarifa. Kwa hiyo shule ni muhimu, mbolea ya huduma. Elimu ni mbolea ya akili. Uwe na akili, sio unahubiri kama una akili. Mtu anafukuza kabisa watu toka saa masaa 4. Nilienda mahali mtu anahubiri masaa 4, watu mpaka wamechelewa kule walikoalikwa kule. Anasema kama hamtaki ondokeni. Aliyemwalika anapata tabu kweli kweli, atamtoaje pale madhabahuni? Mimi sijali hata wakibaki wawili. Sasa wakibaki wawili, wewe umekuta watu wamekusanywa hapa, wanabaki wawili, katafute wa kwako wawili. Shida hapa sasa sio kwamba hana Mungu, shida taaluma, elimu hana.